Kama kaipenda ile nyumba basi ndio ana haki nayo. Unatakiwa upende kile kitu unachokipenda. Kwa nyumba kaiona ikamvutia, akaipenda, kainunua. Na nisiwafiche jamani, leo ndo nakwenda tua kwenye ile nyumba. Kesho nitatelea maelezo.
Sawa. Na ile Konde Gang, ile ambapo iko ofisi ya Konde Gang ni kapangisha.
Leo ndo anaenda kunitembeza. Ile ni ile kapangisha, ni ofisi ile imepangishwa kabisa, wanalipa kodi kama kawaida.
Tulisikia tetesi ya kwamba alikuwa alihama mwenye nyumba, alikuwa anaishi, alikuwa analala pale ofisini kwa sababu hali kidogo ilikuwa sio nzuri.
Na nisikufiche tu, hamchezea. Baada ya kuishi na Kajala, zile furniture na vitu vyote alivyokuwa navyo, kila akivitazama anamkumbuka Kajala, akaona vitu vyote ni vigawe. Vile vitu vyote vikapelekwa Mtwara, akavigawa vitu vyote, nyumba ikawa haina kitu. Akawa amenunua vitu vipya ndani ya nyumba. Lakini nyumba alikuwa amekaa, alikuwa amepanga. Na ile nyumba akaa kila akaa, kwa sababu alikuwa anaingia na Kajala, ikawa inamuumiza roho. Unajua ukiwa na upendo wa dhati unaonekana, eh? Ikawa inamuumiza roho. Nishazoea hapa nikiingia naingia na Kajala na mtoto wetu Paula. Ikamuumiza roho. Ikabidi ngoja nimalize, ngoja nimalize, ngoja nimalize basi. Ule akasikanuza, ngoja nimalize swali lake. Ikawa inamuumiza. Ndio maana akaona ile nyumba hata kulala silala, lakini hajawahi kulala ofisini. Ofisini pale wapo vijana na sheria pale ofisini pale. Mimi nakwenda pale sana. Hauruhusiwi kulala pale. Yaani ukifika tu pale muda wa kazi ukiisha, labda kama una kazi maalum ya kurekodi usiku, hauruhusiwi kulala pale. Mjerumani ni mkali sana yule. Mjerumani mkali sana. Kwa Harmonize tulikuwa anafanya kipindi kile sasa akitoka, kwa sababu nyumba hataki kulala pale, akawa analala kwenye apartment makubwa makubwa haya, analala. Lakini mwisho wa siku mimi nikamwambia, kwa nini usinunue nyumba? Akamwambia nina nyumba nimenunua, lakini sitaki, nimetaka niagize furniture. Kwa ndio maana sasa zikaekwa furniture mpya na leo ndo anaenda kunifanyisha tour. Lakini kusema Harmonize amelala studio hata siku moja, Harmonize hajawahi kuyumba kipesa.
Sawa, mwingine
Nakwambia ukweli, hajawahi kuyumba kipesa.
kuna shabiki ameuliza hiyo hela kwa nini asingenunua hata magari nini mazuri kama mpango alikuwa akifanya kama Nasibu.
Yeye sio chizi magari sasa. Unajua kila kitu kina hobby, kwa sababu mtu kama Nasibu ananunua magari kwa sababu kwenye muziki kashafeli. Ili utrend lazima utafute vitu vingine vya kutrendisha.